Msimbazi huko kila kitu kiko sawa sawa. Na mapokeo ya jezi ya Ahmed Ally kwa wanasimba, wapenzi, mashabiki kwa ujumla wake wamepokeaje na sokoni kunazungumza vipi huko?
Kusema ukweli, mapokeo ni ya kiwango cha hali ya juu mno.
Naam.
Hata mzabuni mwenyewe hakutegemea jezi yake ingependwa kwa kiwango hiki ambacho wanasimba wamekipenda.
Ndio.
Hivi sasa Paul Mkai, ukimwambia mwanasimba nikupe dhahabu au nikupe jezi ya Simba haswa hasa nyekundu, anachagua jezi ya Simba kwa sababu ya thamani ya jezi hiyo, kwa sababu ya ubora wa jezi hiyo.
Naam.
Kwa hiyo tumefanikiwa sana kusema kweli, tumeliteka soko na hiyo ndio kazi ya soko. Yaani ukiingia sokoni unapaswa kuonesha kweli umekuja kitofauti na watu wavutiwe na bidhaa yako.
Kabisa, kabisa, kabisa. Na hilo ni jambo zuri sana. Kitu kizuri, bidhaa nzuri inavutia pia wateja, lakini mteja usipompa kitu kizuri kidogo moyo wake utakuwa una manunguniko. Kwa hiyo hili ni jambo zuri kabisa kabisa. Na Ahmed, pamoja na yote sasa, kuelekea tamasha lenu la Simba Day, unaambia nini wanachama wa club na wapenzi mashabiki wa Simba kuhusiana na uwanja upendeze na jezi za Simba?
Ya kusema kweli, kuelekea katika tamasha letu la Simba Day tarehe 10 ya mwezi wa 9, kwanza mambo yanakwenda vizuri sana mpaka hivi sasa kwa maana ya maandalizi, lakini kama haitoshi mipango yote ambayo tumekusudia kuifanya katika siku hiyo yote inakwenda mujarabu kweli kweli.
Naam. Ndio. Naam.
Sasa Simba Day ili iweze kunoga, ili iweze kupendeza, ili iweze kuvutia zaidi, ni pale ambapo kila mwana Simba ambaye atakuja uwanja wa Benjamin Mkapa atakuja akiwa amevaa jezi ya Simba mpya, iwe nyekundu, iwe bluu, iwe nyeupe, jezi nyekundu, jezi mpya ndiyo ambayo itanogesha tamasha letu la Simba Day.
Naam.